Wanapo ex awe ni upande wa anayeacha au anayeachwa, huwa wanakata mawasiliano, hususan kwa anayeacha, ina maana huwa anakata mawasiliano ili usizidi kumsumbua, lakini kwa anayeachwa huwa anakata mawasiliano ili akutengenezee uhitaji wa hali ya juu ili uweze kumrudisha. Lakini yote kwa yote kwamba mtu anayeacha huwa yeye anafanya kwamba out of conscious, anajiona kwamba yuko sahihi na anataka uhuru, lakini yule anayeachwa anataka akae mbali, atengeneze mvuto ili mje mrudiane. Kwa hiyo sasa ukiona umeblokiwa hapo, lazima uangalie, je, uko upande gani wa mtu anayeacha au anayeachwa? Na hapo ndo utapata majibu kama nilivyoeleza, ili uweze kuchukua maamuzi sahihi na usije ukasumbuka na hayo mahusiano au na huyo ex wako. Asante sana. See you on the next.